Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mkurugenzi Tiba Wizara ya Afya Zanzibar Dr. Amur Suleiman Mohamed amewataka madaktari wa ndani ya nchi kupanua wigo wa kujifunza ujuzi kutoka kwa madaktari bingwa wa nje wanapokuja kufanya upasuaji wa matibabu mbalimbali ili kuweza kusaidia wananchi wa Zanzibar kupata matibabu ndani ya nchi pamoja na kupunguza gharama za matibabu. Amesema hayo wakati alipotembelea kambi ya upasuaji kutoka kwa madaktari bingwa wa nchi ya Saudi Arabia na Egypt kutoka shirika la Pelex la kusaidia matibabu hospitali ya wilaya ya Kivunge, mkoa wa Kaskazini Unguja. Dr. Amur amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kwa muda mrefu imekuwa ikitumia gharama kubwa za kusafirisha wagonjwa kupatiwa matibabu nje ya nchi. Ujio wa madaktari hao ni fursa kwa madaktari wa ndani ya nchi kujifunza na kuendeleza mahusiano mazuri kutoka kwa madaktari kutoka nje ya nchi wanapokuja kusaidia sekta ya afya ili kuweza kufanya matibabu ndani ya nchi na kupunguza gharama za matibabu.
Nitoe wito kwa madaktari wetu ambao wapo hapa ndani, tukiwa tunapata kambi kama hizi na madaktari bingwa kutoka nje, basi tujifunze vizuri na tuhakikishe kwamba wanapoondoka tunaendelea kuwa na mawasiliano nao, ili hizi operation kubwa za kibingwa ambazo zinafanywa na hao madaktari wa nje tuweze kuzifanya sisi wenyewe, maana ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa mfano tukizungumza Moi, wanafanya operation hizi ni wenyewe wazawa pale. Sasa tuone jinsi gani madaktari wetu waliopo hapa ndani tunasaidiana na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba operation hizi kubwa ambazo zinafanywa sasa kwa hospitali ya Kivunge ziwe zinaendelea kufanywa ili tuweze kuwasaidia wananchi ambao wanahitaji operation hizi, pamoja na kuokoa fedha nyingi ya serikali ambayo inatumika kuwapeleka wananchi wenye matatizo mbalimbali nje ya Zanzibar kupata matibabu. Kwa hiyo hii ina faida kubwa sana kwa sababu kama tunavyofahamu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inasafirisha wagonjwa wengi kwenda nje ya Zanzibar kupata matibabu haya ya kibingwa. Na matatizo ya orthopedic ya mifupa na ajali ndio matatizo ambayo yanaongoza kwa kusafirisha wagonjwa nje ya Zanzibar. Ambao wagonjwa wengine tunawapeleka Moi, lakini pia kuna wagonjwa wengine tunawapeleka nje ya Tanzania, kwa mfano India, kwa ajili ya kutafuta huduma hizi. Lakini sasa tumeona kwamba huduma hizi zimeanza kufanyika hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la faida kubwa kwa serikali, maana linakwenda kuokoa fedha nyingi ambazo zinatumia na serikali kwa ajili ya kuwatibu wananchi wake.
Ameeleza lengo la kufanyika kambi hiyo ni kuwasaidia wananchi kupata matibabu katika huduma za upasuaji bingwa, kwani wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo hayo kwa muda mrefu.
Ni kambi hii ilianza Pemba katika hospitali ya Chake Chake na Wete, ambapo kule operation mbalimbali zilifanyika ikiwemo operation za general surgery, urology pamoja na orthopedic katika hospitali hizi mbili. Kwa operation zaidi ya 120 zimefanyika kule Pemba katika hospitali hizi mbili, na timu hii ilimaliza operation kule Pemba tarehe 13 na kuja hapa Zanzibar kuendelea na hizi operation ambayo ilianza tarehe 16 kama tulivyotangulia kusema katika hospitali ya Kivunge. Lengo ni kutaka kuongeza wigo wa kutoa huduma za afya na hizi operation za kibingwa zaidi kwenye hospitali mbalimbali hapa Zanzibar. Isibakie tu Mnazi Mmoja, wananchi wa sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali nao wanahitaji hizo huduma. Kwa hiyo mara hii tumeona tuje huku tulete kambi hii mkoa wa Kaskazini ili wananchi wa mkoa wa Kaskazini waweze kunufaika kabisa na matibabu haya ya upasuaji na huduma za kibingwa. Kambi hii ilianza juzi na ni kambi ambayo ina faida kubwa sana kwa Wizara ya Afya na kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Kwani inafanya operation ambazo Zanzibar hazijawahi kufanyika. Kwa mfano kama alivyomsikia daktari, kuna operation ambazo alizofanya za hip replacement, za kuweka viungo bandia kwa wagonjwa ambao wamekuwa wakiteseka muda mrefu. Mpaka sasa kwa hapa hospitali ya Kivungo alishafanya surgery hizo za hip replacement 2.
Daktari bingwa wa upandikizaji wa viungo kutoka taasisi ya Pelex, Dr. Mohamed Chalan, amesema wamekuwa wakiwasaidia watu mbalimbali katika upandikizaji wa viungo ili kuweza kuwasaidia kufanya harakati zao za kila siku.
We are working and our target is to start joint replacement here, either hip or knee replacement, full joint replacement. And we started already. We did 2 cases yesterday and there is 3 patients today. And I think it is the first time to do joint replacement here in Zanzibar. A lot of patients, they need this kind of surgery because of the trauma itself. The patient who has fracture neck of femur or has arthritis in the hip joint after trauma, or patients as a complication of sickle cell disease. And those patients of sickle cell disease, usually they are young patients, and it is extremely painful if they got sickle cell disease in the hip joint, and they will be like handicapped. So the surgery, it will change their life 100%. Like we have 2 patients upstairs, we did them yesterday and the before yesterday, and both of them, they had fracture neck of femur for more than a year, and they were mobilized by wheelchair, but now they started to walk with the crutches, and the physiotherapist working with them, and hopefully you can get interview with them. So this is a big project. Also, we are working on the deformities, like the fused fingers. We did separation of the fingers. Also, deformities of the knee for a girl who had surgery done in India, and she has severe deformity in her knee. So our plan to correct her knee so she will be able to be mobilized and to practice her life. The main purpose of the surgery is to return the patient back to his normal life, to start to walk, to start to work, to start to practice his life.
Nao waliopatiwa matibabu hayo wamewashukuru na kuomba kambi hizo ziwe endelevu ili kuweza kupata matibabu ya magonjwa mbalimbali.
Nimekuja hapa na tatizo la mkojo ambalo limenisumbua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nashukuru kwa ujio wa hawa wageni wetu kwamba nimefanikiwa, na kwa sasa japo sijajua hatima yake kidogo, lakini muda mfupi sana, lakini niko vizuri. Iwe ni suala ambalo linakuwa endelevu, manake kila baada ya muda wawe wanakuja mabingwa zaidi kwa ajili ya kutusaidia shida zetu au kututatulia shida zetu.
Nashukuru kwa kunifanyia matibabu haya yaliyokuwa bure, si haba, alhamdulillah. Waendelee na juhudi kuwa kutufanyia kama hivi, kutufanyia matibabu yaliyokuwa bure. Naendelea na juhudi njema si haba, insha Allah, na sisi tunawashukuru kwa uwezo wetu.
Zaidi ya upasuaji 100 zimefanyika katika kambi hiyo kwa Unguja na Pemba kwa upasuaji wa matatizo ya mfumo wa mkojo na upandikizaji wa viungo bandia. Thuwaiba Ali, Zenji TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.